Bana, najua umekula uzi, kwa mimi nisihangaike sana kujua timu yako. Unawakilisha Arsenal uongo? Wiki hii hapa Alhamisi bana, mnakipiga na Vitoria, washikaji fulani vya babe sana. Unaniambiaje mchezo huo, mnashinda au?
Wababe kwao, kwetu sio wababe.
Au vipi?
Yeye anakuaminia.
Funguka mzee.
Yaani nakwambia vipi?
Yeah.
Sio swala Arsenal wewe toa shaka. Yaani kama una uzi wako hujawahi kuvaa siku zote, siku hiyo vaa kaa mbele kwa sababu Arsenal iko vizuri.
Au vipi?
Wenyewe nakwambia nyumba mlango, nyumba mlango kuna nani? Kuna Leno. Golikipa bora. Yaani hapo uko mbele ndo siseme kwa sababu siku zote lazima ulinde afu ufanyaje ufunguke. Hapa katikati wao na mtu mmoja midfield kisheti namba 8, Kabarusi.
Aha.
Anagawa upendo. Hapo mimi sikosei.
Sawa.
Alete wapi sasa?
Sawa baba.
Atoe hapa mbele hapo kuna mtu mmoja hapa namba ngapi? Namba 14.
Aha.
Auba. Kuna mtu Lacazette.
Amevaa jezi ya Henry ujue huyo. Kavaa jezi ya Henry huyo Aubameyang.
Nakwambia vipi? Henry yule legend wa Arsenal na kagawa ile namba kwa mtu ambaye anaijua, hawezi kugawa kitu ambacho kwa mtu sio.
Eh? Oho. Namna hiyo.
Ninavyokuambia hapa katikati hapa kuna mtu mmoja tu Guendouzi.
Aha.
Fundi. Si unajua watu wanakotoka kwao huko wanajua hapo hapa nyumba kabisa hapa na mtu mmoja Simba, David Luiz, nywele hivi.
Hatari sana Mfaransa huyo. Aha. Brazil. Yule si Brazil, wanasemaga Brazil walaini, unawaambiaje wana?
Brazil kwanza akosei.
Oho.
Akosei. Sasa hapo tunamwacha Lacazette nje kwanza.
Udambu dambu. Aha.
Kwa sababu hata kwenye majeruhi apumzike kidogo.
Aha. Yeah.
Alafu tunamuingiza. Tukishamuingiza pale ndo yani kakosa kagongesha miamba.
Sawa mzee.
Atoki.
Ni mshikaji fulani konki sana kutoka pande za Sinza Palestina. Bana, hatuishii hapo. Mimi nijaribu kucheki na mwanangu pia mwingine kutoka maeneo fulani hivi, atajitambulisha yeye mwenyewe, lakini pia ni nazi, unasema ni mnazi wa Manchester United bana. United chama lako wanakipiga hii hapa Alhamisi, vipi?
Bwana, unapoizungumzia United kwanza hadi nywele, miguu, damu zote mwili unansisimka yani kwamba umenigusa katika mahaba yangu.
Oho. Anakusikia shemeji unajua?
Shemeji ananisikia vizuri kwamba baada ya yeye Manchester.
Oho.
Baada ya yeye Manchester.
Bana, na nyewe mnakona watoto wengi siku hizi, pengine wanaokutazama sasa hivi wanaweza kuona kama mnapoteza hapo mchezo. Wewe unawaambiaje mwanangu?
Uzuri wetu sisi Manchester ndio tulivyo.
Yeah.
Yaani hawa watoto unawaona watakuwa watatupa mafanikio akiwa watoto na wanatupa mafanikio akiwa vijana na wanatupa mafanikio akiwa wanaume.
Bana, hiyo sasa fujo mzee.
So fujo baba, Manchester hiyo ndo kawaida yetu. Hata ukirudi nyuma ukiangalia enzi za Babu Ferguson, tulianza na watoto kama hawa klasi yake, wakina Ryan Giggs, wakina Paulo Scholes, Nick Butt, wakina David Beckham, wakina Denis Irwin, wote hao tulikuwa nao Manchester United.
Yeah.
Na hiyo klasi ndio iliyokuja ikatoa matunda ambayo ikatufanya washabiki wa Manchester tuko wengi dunia nzima kutokana na hiyo mfumo wetu wa kukuza hao vijana.
Makombe kama yote.
Makombe kama yetu, ukizungumzia makombe umezungumzia Manchester United bwana. Nilikuwa namsikia jamaa Arsenal anasema mwaka huu kombe lake. Mimi nasema labda kombe la mwaka huu atakaobeba la Arsenal waende kwa mganga waandikie kombe la kunywa lile na kuoga.
Anakusikia, anakusikia, anakusikia.
Ndio kombe ambalo Arsenal waweza wakalibeba.
Oho.
Ila sehemu ambayo yuko Manchester, Arsenal ataoga kombe la mganga tu, ila kombe lile ambalo litabutiwa na watu watavaa medali linaenda zake OT, Theater of the Dream.
Baba. Sasa hizo hatari mzee. Hiyo vita unaanzisha. Oya mwamba, umemsikia lakini alichokisema jamaa?
Bwana, mimi nachotamani mimi kama hii Europa waseme bwana timu zote zitoke tukutane mimi na Manchester United.
Finali hiyo.
Akitoka Manchester, akitoka mimi nakuwa chizi.
Hata sikia mimi nataka tufanye unyama hapa. Mwonaje kama tukibeti? Tuweke, yani wewe uweke mzigo na yeye aweke mzigo.
Hawezi kuweka hela.
Wewe unaweka mzigo gani?
Jomba, mimi kwanza kwenye swala la kubeti mimi najua. Mimi nampa Arsenal 3 plus. Yaani nime chupu chupu tatu.
Bwana, huyu si anampa Arsenal 3 plus, mimi namuonea huruma hela yake, bora akampe shemeji apike chakula. Mimi nataka yeke mashavu, mimi nije kumpiga busu, mimi naeka hela.
Akwambia vipi? Huyu sikia kwambie mbaba, mimi sitishiki na maneno.
Unasikia hayo mambo rafiki yangu?
Na maneno siku zote yapo hata kwenye kanga hapo, ila nakwambia vipi?
Yeah. Au vipi?
Kwa Arsenal naijua mimi, Manchester ana timu kuifunga Arsenal. Amini hivyo.
Wewe
Au vipi?
Ana timu.
mimi nifungwe na timu wachezaji wameweka mawigi, wana mawigi, wanavaa malesi ya Arsenal.
Kaka, wamenunua wachezaji majina.
Yeah. Aha.
Maguire, what is Maguire?
Waya.
Sisi tuna mtu pale, mtu anaitwa David Luiz anajulikana Simba. Kuna yule mtoto katoka Afrika wa moto.
Wa moto.
Bana, kabla ya kwenda huko kote, siku moja nyuma na mbili, jogoo kakata kamba kwa mganga, Arsenal kabakia sehemu, kabakia ndani, watu wamemwona shuka lake linapepea tu. Yeye mwenyewe haonekani kafa huyo mzee mwenzangu.
Kafa yule.
Si huyo hapa?
Kwambia vipi kamkubwa? Sisi tutakosea kote. Sio Europa.
Au vipi? Sio kwenye Europa.
Kwa sababu yule kocha wetu Unai tunamjua. Tunamjua historia yake, historia yake ashapeleka.
Moto. Nampata fresh. Kwenye Europa kwanza amechukua makombe kibao ule mzee.
Ndio nakwambia kumbe mwenyewe unajua.
Amechukua na Sevilla, amechukua na nani unajua?
Na
Yeah.
Anatembeza moto.
Arsenal
Si ndio mwaka huu anachukua.
Arsenal nayo si wana moto wenyewe.
kafika finali huyo. Kafika finali mwaka jana kakosa. Mwaka huu kafa nne, mwaka huu anakutana na shetani mwekundu.
Kafa nne.
Sasa nakwambia vipi kamkubwa?
Atoki huyu bwana wewe.
Shetani nyekundu huyo anamuita shetani mwekundu kakosea njia. Afike hata robo finali.
Anakutana na Biblia.
Afike hata robo finali nakwambia. Kwa beki ile mbovu.
Au kwanza ashajua sisi tunakutana na nani Alhamisi?
Sisi tunakutana na jina la bagia.
Kwa ni kuminya tu.
Ni kuminya tu, sisi tunachana kati, tunatia zetu masala, tunaweka tu hamu.
Kaka.
Au vipi?
Hamu, na tunamsubiria Arsenal minyama tu, bado Arsenal mwenyewe.
Ni nyama tu.
Wenyewe swali nakwambiaje, muda umgoji mvivu.
Au vipi?
Muda umgoji mvivu.
Eh bana, si hatuwezi kumaliza hapa. Wanangu inatosha sana, nashukuru sana.
Bwana, huyu
Eh bana, oi, mimi nashukuru sana bana, amalizi.
Arsenal kiAfrika Afrika namfananisha timu moja inaitwa Yanga. Watu wa kubebwa tu, shughuli hawana.
Bana, mimi nashukuru sana wanangu. Ila noma. Eh bana, hao walikuwa ni wanangu ambao bana dawa wameonyesha moto mmoja mkali sana. Arsenal Manchester wanawakilisha hizo hapo chama. Eh bana, kama pia na wewe unawakilisha timu hizi hapo, utakuwa umefurahi sana kutokana na walichokisema, lakini pia bila kujali hilo bana, mimi nikukumbushe mapema sana, lipia sasa kifurushi cha UHURU kwa shilingi 18,000 tu, ambapo hapo unaweza kupata nafasi ya kuangalia burudani kubwa sana kutoka StarTimes. Lakini pia bila kusahau kwa watu wa UHURU hapo ni kama unatumia antena, lakini pia bila kusahau kwa watu wa dish unaweza kulipia kifurushi cha shilingi 21,000 tu, alafu inakuwa ni smart hapo, unakuwa umesmartika, afu maisha yanaendelea bomba kabisa, una enjoy. Bila kusahau bana, Alhamisi nakumbusha tena bana, Arsenal United watakuwa wanakibetua pale dimbani katika Europa League. Kwa hivyo da, sehemu pekee ya kukaa, sehemu pekee ya kuangalia bana ni StarTimes peke yake bana. Kama unavyofahamu mchezo huu Europa League ipo exclusive kwa StarTimes peke yake bana, huwezi kuona pengine kokote, ni StarTimes peke yake bana. Mimi namaliza hivyo hapo.